Hima. Namna wakati ukiendelea kutafakari hayo, tuelekee sasa mkoani Kigoma ambapo baadhi ya wakimbizi wa Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanaohifadhiwa katika kambi ya Nyarugusu wilayani Kasulu mkoani Kigoma wamewaomba Watanzania kujiepusha na vitendo vinavyoweza kuhatarisha amani na utulivu uliopo nchini.
Wakizungumza katika soko la Muungano lililopo karibu na kambi ya Nyarugusu, wakimbizi hao wamesema kuwa vita na vurugu za aina yoyote ile zina athari kubwa katika taifa, kiuchumi na kijamii. Mwandishi wetu Dr. Elias kutoka Kigoma ametuandalia taarifa ifuatayo.
Soko la pamoja lililojengwa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wakimbizi wanaohifadhiwa katika kambi ya Nyarugusu na Watanzania waishio karibu na kambi hiyo limekuwa likishamiri siku hadi siku, ambapo dagaa na samaki kutoka ziwa Tanganyika na bidhaa zingine zinapatikana kwa wingi sokoni hapo. Je, walengwa wanasema nini kuhusu uwepo wa soko?
Ni soko ambalo linaonyesha muungano mzuri sana wa kujenga amani. Pia inasaidia sana, inavuka mpaka wa kikabila. Mchuuzi yeyote yule achague kabila, akiwa anayeuza, akiwa anayenunua, wote wanalenga mtu ni mtu tu.
Yaani ukitafuta kwenye hili soko kila aina ya mboga utazipata.
Hata hivyo, wanatoa wito kwa Watanzania kujiepusha na uvunjifu wa amani, kwani uuzaji wa bidhaa unaofanyika sokoni hapo umewezekana tu kwa sababu ya uwepo kwa amani na utulivu.
Vita inaleta mauaji makubwa na inaathirisha jamii, kuanzia watoto wa kina mama wajawazito, ubakaji unapita pale, umaskini unaingia. Tanzania wanao ni utajiri huo, na wanapaswa walinde huu utajiri wa amani kwanza. Nchi ambayo ina vita kila siku haiwezi kuwa tajiri.
Vita vikija lazima hapo ulikuwa una nyumba, ulikuwa na kama una maisha yako mazuri, unaanza tena ukimbizi, unaanza kukimbia. Sababu sisi tumekaribishwa miaka 20 tuko huko. Lazima waache tabia hiyo, kama tabia kuvuruga, waache. Wakivuruga inakuwa vibaya, sasa inakuwa kama nchi nyingine tumetoka nchi yetu.
Anaweza kawa ameshakuwa anajipanga, ameshasonga mbele, ila kwa sababu ya vita, fani ambazo alikuwa akifanya zile fani, na fika nyakati fani nazo zinapotea.
Katika kuhitimisha mahojiano, mwenyekiti wa soko Mchungaji Kahomba Selemani anasema ni kwa nini kaamua kuvaa kofia yenye picha ya Rais Dr. John Magufuli.
Na ni rais wangu mimi kwa kuwa nchi yake ina amani, tena amani inayosifika ulimwenguni. Sioni aibu kuvaa kofia ambapo kuna sura ya rais wangu nikiwa mkimbizi katika nchi ya Tanzania. Siwezi kuona aibu, siwezi, sababu ni rais. Rais anayenitunza kwa njia zote zile, ananihifadhi, ananipa amani. Kivipi nifiche sura yake?
Kutoka Kigoma, mimi ni Dr. Elias wa TBC.
Naam, hayo ndio ya huko Kigoma yanayotuonya wote kwa ujumla.